Afu leo WEMA
Little Red Beasley was one of them.
ndo anamuita WHOZU cheze maisha. Mungu akikupa chance in life, tusiichezee, usiichezee jamani. WEMA ndio fundisho kwamba when God gives you something kwenye ujana wako, don't play with it, kwa sababu wanakuambia maisha fainali uzeeni. Waliimba Twanga Pepeta, maisha fainali uzeeni. Ndo hayo ya WEMA, uzeeni, yani at this age, yani at this time. Da, ndo kwanza yuko bize anaitana huku chibaba na chimama, anamuita WHOZU chibaba, eh? Huyo WHOZU mwenyewe kahamia nyumbani kwa WEMA, anaishi nyumbani kwa WEMA, anaamka nyumbani kwa WEMA, analala nyumbani kwa WEMA, kahamia kwa WEMA sasa hivi.
It was barely a week later when Little Red gun and committed suicide.
Huyo WHOZU mwenyewe kumnunulia tu Tunda gari, alitupiga changa la macho ile crown, hakumnunulia kweli.
Barry Kazee, when he heard this, only move his hand, cut his left wrist.
Yani hivyo jamani, si bora tu awezake tu single afanye shughuli zake, kwani mapenzi lazima? Unajua tatizo la mastaa wa Tanzania au tuseme wanawake wa Tanzania, tatizo lao ni moja, hawana patience, hawana patience. Yani mtu as mwanamke kuliko awe single kuwa peke yake, yani ni anaona bora ni abebe kitu chochote, yani ni abebe kimwanaume chochote, ili mradi tu yani to show people kwamba na mimi napendwa na mimi niko na mtu na nini na nini. Kusema kweli, yani wote sijui WEMA, Anti, Shilole, Wolper, serious, yani they are so disappointing kwa kweli. Yani I don't know. Asa, yani bora wangeishia tu kuwa single kuliko hivyo. Yani mimi na upare wangu na uzee wangu huu wa miaka 42, chief, ningekufa single. Yani ningekufa peke yangu kuliko ni yani nikabebe huko kijanaume nikilete hapa nianze kukilea, nianze kula nacho madenda, nianze kukiposti Insta ili tu watu waone tu na mimi nina kimwanaume. Hey! Ningekufa single tena, yani ningekufa tu single nisubiri watoto wangu wazae nilee wajukuu, lakini siendi kubeba kimwanaume cha kuja kulea. Yani hawa sijui wanatoa wapi hiyo nguvu kwa kweli, yani mpaka nawaonea huruma. Yani it's just sad. Yeah, it's sad. Mi siwezi kwa kweli. Mimi kama mwanaume sio mwanaume, yani kwamba mimi kwangu mwanaume ni mwanaume, yani kwamba huyu ni mwanaume akiamka hapa asubuhi najua yani nina mwanaume analipa bills, ananitekea, ana nini, huyo ndo mwanaume kwangu mimi. Sio mwanaume tu ananivalia suruali humu ndani. Hey, ananivalia suruali, anaamka asubuhi, alafu mimi ndo nilipe rent. Mimi huyu mpare, mimi mpare, mimi nilipe renti, nimteke na nilipe renti, Nimteke yeye na bado nimpe wangu. Yesu wangu, hiyo siku nitakufa, nitakufa. Siwezi. Siwezi hiyo kazi. Yani hawa wanawake mastaa wa Tanzania mimi sijui, yani wamerogwa kwa kweli, wamerogwa. Tatizo kila mtu anataka kuonekana yupo kwenye mapenzi, yani ndo tatizo hilo. Sio hao tu, hata Zari ana hilo tatizo. They all want to show people kwamba yani nipo kwenye mapenzi, yani kwamba ili mradi tu na mimi napendwa na mtu and I have to show people. Mbona sisi wengine hapa tumekaa sasa hivi miaka hatujawahi kujionyesha kwenye mitandao tuko na mtu na maisha yanaenda, you know? Sio lazima, you don't have to show people.
Uko na mtu, eh? Yani you don't have to be happy, eh? Mbona si tunaishi tu, eh? Kwa hiyo upo live saa hii, mume wako yupo wapi? Sio mume wangu bado, hatujaoana. Mimi bado naishi kwenye apartment yangu, yeye bado anaishi kwake. So yeah, bado hatujaishi pamoja, but insha Allah, insha Allah soon, insha Allah soon. Aya, kwa heri, mtawasalimia kina Chibaba na kina Chimama. Ila WEMA, I feel so bad for her. Seriously. Mimi I think kuna mtu aliwahi kumloga WEMA. I really believe that. Yaani kwamba kamloga, kamfanyizia, yaani kwamba huyu msichana asije kufika, yani asije kupata kitu, yani asije kufika mbali in her life hivyo. Yani I really believe kuna mtu kamfanyia WEMA kitu, because there's just no way, there's no way, there's no way, there is just no way, chief. Yani kuna mtu kamfanyia kitu mtoto wa watu. Wolper bora, yes, ukweli Wolper ni bora, yani kwa sababu that guy kidogo yani ni anajituma nini nini, though na yeye kahamia nyumbani kwa Wolper, lakini still I think kati ya wote I think kidogo Wolper kajitahidi. But why vitoto vidogo? I don't understand them.
These kids, they don't deserve.
Why vitoto vidogo hawezi kweli kupata wanaume, yani grown men
Beautiful, girl has cancer. You don't know what's going to happen.
kuwa nao? Why they have to go to these young boys? What's the future there?
The most worthwhile place to put your money.
Okay, Wolper sijui nani nani, what's the future na hivi vitoto? Kwa sababu ukweli ni kwamba 10 years down the line hivi vitoto vidogo
Her skin was better. She was more
vitawaacha, vitapata visichana yani vya saizi zao, cause watakuwa ni wazee, yani ni wazee zaidi hapa. So why? Yani mimi mwanaume wangu at this age, mwanaume wangu lazima awe miaka 50 kwenda huko mbele ili anione kabebi, yani niwe kabebi. Sasa mi niko 42, nikamchukue kijana yuko 28, sijui yuko 30, eh? Nikifika 50 kitaniacha, kitaniacha, alafu nianze kuwa single lady, eh? Nianze tena kudate niko 50. Ah, ah, sifanyi hayo mambo.